Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Kinyanganyiro 2017 ambapo tunaangazia makala kutoka maeneo tofauti humu nchini kuhusiana na watu ambao wanataka kuwania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao na pia hisia za wananchi kuhusiana na viongozi walioko sasa na wale ambao wanatarajia kuwachagua ifikapo tarehe 8 mwezi Agosti. Naitwa Mashirima Kapombe, karibu kwenye Kinyanganyiro 2017. Tunaanza katika kaunti ya Mombasa ambapo kinyang'anyiro cha ugavana kimechacha. Ni nani katika chama cha Wiper ambaye atamenyana na gavana Ali Hassan Joho? Itakuwa ni Seneta Hassan Omar ama ni Awiti Bolo? Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Ndugu yangu Hassan, kijana yangu huyo ni kijana wangu, mnajua hiyo, mnajua hiyo. Hii rasharasha anajaribu kupambana na baba yake.
Mimi si kihori, mimi ni manuari. Kwa hivyo, don't be fooled by my age. My capacity to deliver for Mombasa surpasses everybody else.
Kipute cha atakayepeperusha bendera ya chama cha Wiper wadhifa wa ugavana kaunti ya Mombasa ukipenda 001 kinaendelea kuwa moto, kwani kinaweka mweka hazina wa chama cha Wiper Hezron Awiti Bolo ukipenda Jobo Jobo,
Kamata! Shika! Kanyaga! Good!
ambaye pia ni mbunge wa Nyali, na katibu mkuu wa chama cha Wiper Hassan Omar Hassan anayekwenda kwa jina Sarai na kwa sasa anawakilisha nafasi ya useneta kaunti ya Mombasa. Walipokutana huko Kadongo eneo la Mshomoroni, ukweli wa mafahali hawa ulianza kudhihirika mbele ya kinara wao Kalonzo Musyoka.
Mzee, hapa hakuna mtu yeyote kuingia. Hassan Sarai is my soldier. Is my... Tulipokuwa tukiondoka ODM, mimi mwenyewe tuliondoka mpaka kwa Raila Amolo Odinga. Tukamwambia sisi tunaondoka na kijana huyu. I need him. Ni mtu wangu, ni mtu sasa sawa sawa. Msikia?
Wanasiasa ni kama mimi. Wale wanaweza kupambana na John Mbadi, wale wanaweza kupambana na Midiwo, na wale wanaweza kupambana na maprofesa.
Wakaaji wa Mombasa, mimi niko tayari kuhakikisha kwamba hakuna uhasama baina ya viongozi hawa wawili, na hivi karibuni watapata suluhu juu ya nani atasonga kubeba bendera ya Wiper kutafuta kiti cha ugavana wa Mombasa.
Japo baba mzazi Kalonzo Musyoka alijaribu kutuliza maji na kuwataka kutafuta mwafaka, kando na kuapa kuhakikisha mwafaka utapatikana, kwani katika kuuza sera za Wiper hasa katika kaunti ya Mombasa na pwani ya Kenya kwa ujumla, wawili hawa ni nguzo muhimu si tu katika uchaguzi mkuu ujao, lakini walikuwa kituo chama cha Wiper kuanzia mwaka 2013, wakati kuwapiku vigogo wakati huo ilikuwa vigumu kuwabwaga wagombea kutoka chama cha ODM.
Hassan Sarai hawezi kwenda peke yake, na mimi pia naamini kwamba siwezi kwenda peke yangu kama Hassan Sarai hayuko. Sasa hii hapa mimi najaribu kama kiongozi baba yao kuunganisha yeye awe ndani, tuwe na dialogue kwanza.
Ikifika kiwango kwamba Wiper wataamua wataweka viongozi wao, basi itabidi naye Governor Joho wa ODM atafute namna nyingine ya kupata kura ambazo zitaweza kuwazidi wale. Lakini sioni hilo kutokea kwa sababu katika NASA kuna mkataba na ile mkataba yote inawahusu wote. Kwa hiyo hawawezi wao kama viongozi peke yao wa kaunti wakafanya maamuzi ambayo yako kinyume pengine na mkataba mkubwa wa NASA.
Lakini Seneta Hassan Omar Hassan aliweza kumbwaga mgombea Ramadhan Kajembe wa ODM ambaye alikuwa mwandani wa kinara wa CORD Raila Odinga, mbunge wa Jomvu Badi Twalib pia na Awiti Bolo wa Nyali. Wote hawa wapo chini ya Wiper. Hivyo basi atakayepeperusha bendera ya chama cha Wiper hapa Mombasa atatoa ushindani tosha kwa gavana Ali Hassan Joho na Jubilee ambao wanawakilishwa na Suleiman Shahbal na naibu wake akiwa Anania Mwaboza.
Sasa hivi Hassan Omar ana kura za wenyeji, ana kura za Wakamba kwa sababu yuko Wiper. Awiti naye ana kura za Wajaluo na ana kura zile zile za Wakamba ndani ya Wiper. Kwa hiyo kura zao nyingi kwa hao watu wawili wakishikana, watampunguzia huyu ambaye yuko ODM ambaye ni Governor Joho. Kwa hiyo Awiti anampunguzia zile za Wajaluo, lakini Governor Joho naye hapati zile za Wakamba. Kwa hiyo atategemea za wenyeji na zile kidogo za Wajaluo ambao atakuwa amebakishiwa.
Kwa hiyo hapa mvutano utatokea kwamba mtu ambaye atakayekuwa na kazi nzuri ama ngumu ama rahisi ni Awiti. Awiti anaweza kumpunguzia Hasani akamwongezea Hasani, ama anaweza kukaa na Hasani mmoja wakafanya kazi pamoja.
Hii ni aibu.
Kutoka pwani tuelekee hadi katika maeneo ya kati ya nchi ambapo tunaangazia kaunti ya Murang'a ambapo uhasama kati ya gavana wa sasa Mwangi wa Iria na mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau unazidi, wakati ambapo kura ya mchujo ya chama cha Jubilee inatarajiwa mwezi Aprili. Ni nani ambaye atanyakua tiketi hiyo ya Jubilee? Cecilia Wakesho ana maelezo zaidi.
Ubabe wa kisiasa kati ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau umeshamiri kwa muda sasa, na haswa tangu mbunge Kamau alipotangaza azma yake ya kuwania nafasi ya ugavana kwenye uchaguzi mkuu ambao umesalia chini ya miezi 6. Kwa wakati mmoja, wafuasi wawili hao wakipimana nguvu baada ya maafisa wa kaunti hiyo kukosa kumpa Jamleck kibali cha kutumia uwanja wa Mumbi kuzindua manifesto yake kwa msingi kwamba ulikuwa ukikarabatiwa. Bunge la Kitaifa likiwa limepiga marufuku kuhama kwa vyama baada ya zoezi la mchujo, huenda kilele cha makabiliano hayo kikanoga kwenye zoezi la mchujo linalotarajiwa kufikia mwezi Aprili mwaka huu. Hofu ya wawili hao ambao wamesimama kidete kwamba watapata tiketi ya Jubilee imekuwa bayana.
If you mismanage a process, they lose faith in the process. And they reflect that through voter apathy. That's what we need to safeguard against. And that's why we are all happy hearing that the Jubilee nominations will be executed, will be conducted through IEBC.
My understanding is that nominations are going to be done by IEBC. Ama namna gani? Because those are the only people that we would trust 100%. Because we know ukora ya nominations inakuwa mingi sana.
Wadadisi wa masuala ya siasa wanasema kwamba huenda Jamleck akawa na wakati mgumu kuwashawishi wapiga kura eneo la Kiharu, ngome kuu ya kura za Murang'a, ambako pia anatoka mpinzani wake Mwangi wa Iria.
If I go to Kigumo and everywhere else, I'll do the same thing. It is up to the people there now to gauge all of us and find exactly who can actually be able to be relied upon. And I doubt that we are going to have those issues of somebody comes from Kiharu, somebody else comes from Kandara or Kigumo. And therefore, to me, in actual fact, you'll be surprised me beating him in Kiharu constituency. And I think that will happen very soon.
Gavana wa Iria amekuwa mstari wa mbele katika kutetea maslahi ya wakulima wa maziwa, hatua ambayo haijapokelewa vyema na wapinzani wake akiwemo Jamleck Kamau na hata seneta wa kaunti hiyo Kembi Gitura. Na licha ya hayo, wananchi wangali hawajaridhika na uongozi wa kaunti hiyo.
Vijana kama sisi angefai kutuanzisha kwa vitu kama hizo youth circles ambazo zingetusaidia, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa manifesto yake. Alikuwa ametueleza kuhusu hivyo, hajatimiza bado, hajafanya hata kidogo. Senator kazi yake ni kuoversight kuhusu utendakazi wa governor. Sijaona kitu amefanya. Mbunge pia kazi yake sijaona.
Huku kwetu kila siku, kila wakati tunasikia kuna bodaboda zimeibiwa. Ya pili, kuna mambo ya barabara. Hizi barabara za kwetu zimekuwa so rough. Ukienda na bodaboda huko, hata ukipeleka customer inabidi hata sometimes unaenda mkianguka na huko, kwa vile barabara inakaa mawe.
Hizi county governments zinafaa kusaidia, lakini shida ile iko na sasa, hata tukiulizwa turudi katika referendum, I will say most of the people watasema turudi kwa katiba ile ya zamani.
Swali sasa ni ikiwa Daktari Moses Ndung'u Mwangi, ambaye vile vile amejitosa kuwania nafasi ya ugavana katika kaunti hiyo kupitia chama cha Jubilee, atawapiku Wa Iria na Jamleck.
Mwaka wa 2013 niliweza kujiweka kwa uwanja wa kiti cha governor na nikawa namba 2, na mwaka huu kwa sababu ya vile mambo ya Murang'a iko, nimerudi tena. Wakati ule mwingine kulikuwa na shida, watu wengi wakati wa nomination wale watu walichaguliwa sio wale watu wa Murang'a walikuwa wanataka. Sana sana kiti ya governor, watu wengi walikuwa wanataka Dr. Moses.
Lakini kwa sababu ya shughuli ilikuwa baya.
Kinyang'anyiro cha nafasi ya ugavana kikionekana kuwa kati ya mafahali wawili katika kaunti ya Murang'a. Bila shaka mchakato wa kura ya mchujo utakuwa kigezo muhimu cha ni nani atakayenyakua nafasi hiyo. Cecily Wakesho, KTN Leo katika kaunti ya Murang'a.
Ni Kinyanganyiro 2017, mtazamaji, napumzika kidogo, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, usiondoke.